The Secrets of ODM Jubilee Power Deal. Eti sasa kuna mikutano ambayo inafanyika ODM wakitaka kuungana na Jubilee. Lakini sasa wanasema kwenye muungano huu, iwapo muungano utatokea itakuwa hivi. ODM na Jubilee watakuwa ndo baba na mama wa muungano huo. Wao ndo watakuwa wanaongoza. Alafu iwapo kuna vyama vingine ambavyo vitataka kujiunga na muungano huu, vitajiunga na muungano huu kupitia aidha ODM ama Jubilee. Kwa hiyo ODM na Jubilee wataketi pamoja, watakuwa ndo hawa sisi ni baba. Kama kuna chama kingine ambacho kinahitaji kuja kwenye muungano huu, kitachagua, kitaingia kwenye muungano kupitia chama cha ODM ama chama cha Jubilee. Ukurasa wa 4 gazeti hili la Daily Nation limechapisha taarifa hizo kikamilifu. Kuhusu wanafunzi wetu ni taarifa ambazo zimechapishwa katika ukurasa wa 12. Hawa ni wanafunzi ambao wanatarajiwa kujiunga na shule za upili, wale ambao walifanya mtihani wa KCPE. Unaambiwa kwamba tuna muda wa mwezi mmoja tu wanafunzi wajiunge na form 1. Lakini shule zetu zipo vizuri na ziko tayari kupokea hawa wanafunzi? Shule zetu za sekondari zina nafasi ya kutosha? Ni takriban wanafunzi 1,171,265 ambao watakuwa wanajiunga na shule za upili kuanzia Agosti 2. Kumbuka tuna 100% transition. Sasa sijui kama shule zetu zipo tayari. Walimu wakuu watatuambia, walimu wakuu watatueleza kama wako tayari kuwapokea hawa wanafunzi. Nakamilisha uchambuzi wa magazeti na taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 10 kuhusu biashara na korona. Sasa biashara ya usafiri, haswa usafiri wa umma, unaambiwa kwamba yale mabasi ambayo yalikuwa yakiwabeba watu wengi yameumia sana kutokana na korona, kwa sababu lazima mabasi haya yazingatie ushauri na masharti kuhusu kukabiliana na korona. Kwa hiyo unakuta basi lazima ibebe half capacity. Kwa hiyo basi za masafa marefu zimeumia sana. Modern Coast wanalia, Mombasa Raha wanalia, mabasi mengi tu wamelia ama yamelia. Wale ambao wanamiliki mabasi haya wanasema korona imetumiza sana, na tunakoelekea biashara tutaifunga.
500 million for Uhuru Raila parties. Kwamba political parties funding law comes under sharp focus after only Jubilee and Orange Party share millions in state cash, locking out all other smaller parties after they failed to achieve the threshold to unlock support. Kwamba wanaovuna vinono zile pesa za vyama ni Jubilee, wanasema ni Uhuru na Raila, vyama vyao Jubilee na ODM. Ukurasa wa 12. Hayo ni ya siasa za Kenya na vyama vya kisiasa. Lakini kuna yale ambayo yanatuhusu zaidi, nikiwa ningali kwenye siasa za 2022, inasemekana kwamba big shots eye price with or without BBI. Inasemekana kwamba Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga sasa wameanza kujipanga bila BBI. Wanasema sasa itabidi just in case kesi yetu iangushwe na hakuna rege, tutaingia vipi kwenye uchaguzi wa 2022? Kuna hesabu zinazopigwa. Somo ukurasa wa 6. Yani wanasema wameangalia wakaona tukitegemea sana hii BBI tunaweza jikuta nje. Ukurasa ni wa 6, gazeti la The Standard. Yes. Wamesema hawangoji BBI sasa.
Wanaweza jipata?
Wanaweza jikuta nje.
Kwani BBI si ya mwananchi?
Wacha hiyo.
Nilikuwa nafikiria ni kwa manufaa ya mwananchi.
Wewe, wacha hiyo.
BBI si kwa manufaa ya raia.
Melody. Ukurasa wa 26. Kenya to pay China 35 billion. Mwisho wa mwezi huu tunaanza kulipa deni. 35 billion tunalipa nani? China. Tuwe nazo tukose, tunafaa kuanza kulipa ile tulikopa plus interest. Soma mengi uweze kujua ni pesa gani tunalipa na ni za nini, zilifanya nini. Ukurasa ni wa 26, gazeti la Standard. Namalizia kwa kusema chama cha kutetea maslahi ya walimu chini ya katibu mkuu mpya kimesema tuko tayari kutia sahihi mkataba wa CBA hata kama hakuna nyongeza ya mshahara, mradi tu mambo mengine yatimizwe, tutangoja mshahara. Walimu wasemaje? Maafisa wapya, katibu mkuu mpya amesema ni sawa tu kama CBA na mengine mazuri, tuko tayari kusain hata kama hamna mshahara, lakini miaka miwili mshahara uje. Soma mengi ukurasa wa 5 kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni mzazi. Nimemaliza.